Ndiwe mwanga umulike, tupate nyikana, mengi kwetu yapunguka.
Tupate mengi kwetu, Tujalize,
Tujalize Bwana, tujalize Bwana, mengi kwetu yapunguka.
tujalize, Tujalize,
Tujalize Bwana, ndiwe moto teketeza
iwe moto, taka zetu,
taka zetu zote, moyo na iwe sadaka ya Mwokozi yote, ya Mwokozi yote, moyo na iwe sadaka
moyo ya Mwokozi, ya Mwokozi, ya Mwokozi,
ya Mwokozi yote, iwe umande na kwako
iwe umande, tuta
tutaburudika, nchi kavu itakuwa
nchi kavu ni yenye,
ni yenye baraka, ni yenye baraka, nchi kavu itakuwa ni yenye baraka.
ni yenye, ni yenye.
Roho
Wa mbinguni wewe nasi
nasi hapa chini, mwili
chini, mwili ufananishe na kichwa, na kichwa
mbinguni,
na kichwa, na kichwa mbinguni, mwili ufananishe na kichwa, na kichwa mbinguni. Namba 26. Yesu unipendaye,
kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu,
Haleluya, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo ni mfungo wa 20 na leo ikiwa ni siku maalum kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya watoto katika taifa letu, watoto wetu, watoto katika koo na familia zetu. Hebu tuende mbele za Bwana, sema: Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaleta watoto wote wa taifa la Tanzania, watoto katika mikoa, watoto katika wilaya, watoto katika kata na tarafa, watoto katika vijiji vyote. Na Baba mweza wa yote, tunaomba msamaha kwa ajili ya watoto wote, watoto wote ambayo adui shetani anawekeza sana kwenye maisha yao ili wapandikiziwe mabaya, dhambi zote walizorithi watoto kutoka kwenye koo zao, koo za mama zao, koo za baba zao, na dhambi za watoto wenyewe. Maana dhambi imempa mamlaka adui shetani apate kutawala maisha yao. Kila mtoto tunamrudisha katika asili ya uumbaji. Mungu alivyoumba watoto pasipo watoto kuwa na dhambi yoyote. Kwa mamlaka jina la Yesu tunapatilia dhambi zote, dhambi zinazofuatilia maisha ya watoto, dhambi inayofuatilia hata watoto wachanga, dhambi za kurithi kutoka kwenye koo zao. Kwa mamlaka jina la Yesu ninasimama kwa niaba ya kila mtoto aliyopo katika taifa la Tanzania, aliyopo katika mataifa yote, kwa mamlaka jina la Yesu. Watoto wenye nafsi nzuri, watoto wenye hatima njema, watoto wenye vibali nzuri, ambayo adui shetani ameona hatima na hatua zao, na adui shetani ameapa kuangamiza watoto hao. Kwa mamlaka jina la Yesu ninawatakaza watoto wote, ninawatakaza watoto wote. Nami Baba wa rehema, ninaleta kwako watoto wangu, naleta kwako watoto wetu, naleta kwako watoto kwenye ukoo wa baba, naleta kwako watoto kwenye ukoo wa mama, na dhambi zote zinazofuatilia watoto, dhambi za kuvuta sigara, dhambi za kuvuta bangi, dhambi za kila kileo, dhambi za maagano ya mabaya, kila dhambi inayofuatilia maisha ya watoto, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kamata mashetani wote yanayewafundisha watoto dhambi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Dhambi zote zinazoambatana na mashetani wa kila aina, majini wote wanayesababisha dhambi kwa watoto, majoka wote wanayesababisha dhambi kwa watoto, mizimu wanayeleta tabia za ajabu ajabu katika maisha ya watoto. Baba wa rehema, majina waliyepewa watoto inayesababisha Baba majina ya watu waliyepewa na tabia zao kuabuka kwako Baba wa rehema, kumbuka kwao Baba wa rehema. Ninabatilisha kwa jina la Yesu, ninabatilisha kwa jina la Yesu. Ninasimama mahali palipobomoka Baba kwa ajili ya watoto wote Baba, hata wasiokuwepo hapa Baba, hata waliopo mashuleni Baba, hata waliopo katika mikoa tofauti tofauti, hata waliopo katika Baba mikoa yote, hata waliopo katika mataifa tofauti tofauti. Nasimama kwa ajili ya watoto wote Baba, wenye mahusiano na mimi Baba, wenye muunganiko na mimi, hata wale wasiokuwa na muunganiko na mimi, hata watoto wangu ambao hawajazaliwa, hata wajukuu wangu ambao hawajazaliwa, kwa mamlaka jina la Yesu. Hebu sasa nenda mbele za Bwana kwa ajili ya watoto kwenye ukoo wa baba na ukoo wa mama yako, maana shetani amekamata watoto sana. Ndio maana watoto wadogo wanavuta sigara, wanavuta bangi, wanakuwa na tabia vya ajabu ajabu. Hebu nenda mbele za Bwana.
Yanduna makapanama rabakapana mashandonama endeberia barabashatonama onda baba kamana mashandonama endebebekepona mashandonama. Ewe shetani na wakala wako unayewekeza kwenye maisha ya watoto, ninasimama kwa niaba ya watoto wote waliopo Baba wa rehema kwenye ukoo wa baba yangu na ukoo wa mama yangu, kwa mamlaka jina la Yesu ninafuatilia maisha ya watoto na manuizo yote ya kichawi na kiganga ya Baba kileo, ulevi Baba wa rehema, pombe Baba wa rehema, na Baba kutosoma Baba wa rehema. Indebebekemo na mashando nama endabaria barabashato kotona kama endabaria kapana mashato nama endabaria barabashanda banama mabaya yote Baba wa rehema, hata niliyetenda mimi nikiwa mdogo Baba wa rehema, nakawa na madhara mabaya katika maisha yangu Baba, na kwa mamlaka jina la Yesu Baba wa rehema, natakaza watoto wote Baba wa rehema, natakaza watoto wote kwenye taifa hili Baba, watoto waliopo mashuleni Baba, maya yote yaliyopangwa kinyume na watoto, nyota zilizoshikiliwa na watoto Baba, maagano yote ya kifreemason Baba, watoto walioingizwa kwenye maagano ya kishetani ya kifreemason, maagano kupitia Baba huduma na karama zao, watoto waliopewa karama za kuimba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yando na makapa na mashato na mam endeberia baraba yanda bebekemo na mashando na mam endeberia kapa na mashando na mam enda baba kapa na mashando na mam. Ninakomboa watoto wote, nakomboa watoto wangu Baba, nakomboa nafsi ya watoto wangu, nakomboa nafsi ya watoto wangu, nakomboa roho ya watoto wangu, nakomboa mili ya watoto wangu kwa mamlaka ya jina la Yesu Baba. Watoto katika Baba makanisa tofauti tofauti, watoto katika agizo kuu Baba, indeberia kapanama indokotonekemo na mashanda Baba ndaba kama nama endeberia barabashato koto endebekepo na mashando nama endeberia bakapa na mashando nama. Watoto wanayetumika Baba kichawi, watoto wanayetumika kiganga, tunakomboa watoto Baba wa rehema, hata watoto wetu waliopo mashuleni Baba wa rehema, ambao adui shetani ananyemelea maisha yao Baba, watoto na elimu zao, watoto na kuelewa wao, wafundishwe wafundishike. Yando na makapa ya barabakapa na mashato na endeberia kapa na mashando na enda baba kapa na mashato na makama endebebekemo na manama. Tunafarakanisha watoto na bangi, tunafarakanisha watoto na Baba wa rehema kila kileo, tunafarakanisha watoto Baba wa rehema na sigara, tunafarakanisha na mabaya yote. Leo tunakamata watoto Baba wa rehema na kufanya ukombozi katika elimu yao. Kila mtoto aliyeonewa, kila mtoto nyota yake iliyoonekana Baba wa rehema, aliyelogwa tangu akiwa tumboni mama yake, aliyelogwa tangu akiwa mdogo, aliyelogwa tangu akiwa anasoma, Baba wa rehema, tunakomboa uhai ya watoto wote shuleni Baba na matokeo yao, na Baba elimu zao kwa mamlaka jina la Yesu Baba, wateke Baba wa rehema mabaya wote waliyekaa kwa watoto kwa mamlaka jina la Yesu. Yando na makapa ya barakapa kapa ya tatatatata yanda baba kapa na mashando na beria na makapa na mashando na endeberia bashando na manama Ekemona mashando nama endebebe kepona mashato nama endabaria kapa na mashando nama endabaraba shato nama endokotone kemo na manama. Maagano yote na madhabahu zote yanayorutubisha mabaya Baba, wanayonuizia mabaya katika maisha ya watoto, ili watoto wakamatike katika umri mdogo, kwa mamlaka jina la Yesu ninakataa manuizo mabaya yote ya ajali, ya kuvunjika, ya kuumia kwa mtoto. Ninakataa Baba, leo nafanya ukombozi katika madhabahu zote zilizowekwa watoto wangu, zilizowekwa nyota za watoto wangu. Wachawi kwenye ukoo wamenuiza kufundisha watoto wangu uchawi, kuwarithisha mikoba, nami nakataa kwa jina la Yesu. Watoto wangu kurithishwa mikoba kwa jina la Yesu. Dhambi za kichawi ninakataa watoto wangu kurithishwa uganga na uchawi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yando na makapa raba kapa na mashando na endeberia kapa na mashando na enda baraba kapa na manama. Natenganisha watoto wangu na ukoo wangu, tenganisha watoto wangu na ukoo wa mke. Yandebekepo nama yanda baba wa kama nama, ninawaunganisha na ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim Baba. Neke mwana mashando nama Ekemona mashanda baraba endeberia mashato nama enda baba kama na mashando nama endebebe kepo na mashato nama endeberia baraba ya baba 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 kapa na mashando nama endeberia baraba shato nama kama endokotone kemo na mashando nama endebe kemo na mashando nama nama neke na mashato nama nama. Watoto wote Baba wa rehema wazidi kuwa kwenye hekima na kimo, wakikupendeza wewe Bwana na kupendeza wanadamu wote Baba, hata walio wachanga Wote tunawakomboa kwa jina la Yesu, hata wadogo Baba, inda baria kapa na manama, hata waliyejua mema na mabaya, inda baba kapa na mama onde bekepo na mashando na mama, maagano yote Baba, maagano yote aliyefungwa mtoto, ama kwenye ndoto, ama kwenye vyakula, ama kwenye vinywaji, ama kwenye mabaya yote, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Ninang'oa mapando yote Baba, mapando yanayetia watoto katika dhambi kwa mamlaka jina la Yesu. Yandeberia kapa yaba kapa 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 yatokotone nama endebebeke na manama. Tunakataa watoto kuharibiwa, tunakataa watoto kuharibiwa, tunakataa shetani kukamata maisha ya watoto. Tunakomboa watoto wote, tunakomboa elimu ya watoto. Watoto wamebeba Baba wa rehema, watumishi wa kesho wa Mungu, watoto wamebeba viongozi wa taifa la kesho. Kwa mamlaka jina la Yesu tunatakasa nafsi zao, tunatakaza roho zao, tunatakaza maisha yao Baba, tunatenganisha na maagano yote, mashetani wote waliyekamata watoto tunawatenganisha na watoto, majini wote, majoka wote, mizimu wote, watoto waliyetupiwa Baba uchawi, wanayeshindwa kusoma, watoto ambayo Bwana wanafundishwa wafundishike, wanasoma waelewi Baba, wakiingia kwenye chumba cha mtihani wanachukuliwa Baba matokeo yao. Tunakomboa matokeo ya watoto wetu shuleni, tunakomboa akili na ufahamu wao, tunakomboa nyota zao, tunakomboa hatima zao, tunakomboa vibali vyao, tunakomboa uzima wao. Tazama kila mtoto Baba, inda bakama na mashando na mam inde beria bakapa na ma enda baria rabakapa na mashando na makapa akemona mashande beria bakapa nama inde beria bakapa na manama. Watoto ambao ni kizazi cha kwanza, watoto ambao ni kizazi cha pili, watoto ambao ni kizazi cha tatu, watoto ambao ni kizazi cha nne, tunafanya ukombozi kwa jina la Yesu, tunafanya ukombozi kwa jina la Yesu. Tunaondoa magonjwa yote, magonjwa yanayotesa watoto, magonjwa yaliyokuwa ya watu wazima yaliyebuka na kuanza kunyemelea watoto, magonjwa kama Baba pressure, magonjwa kama Baba warema kansa, magonjwa mengine yote Baba yanayefuatilia watoto na kuangamiza maisha ya watoto. Yanda baba kapa yando na makapa na mashando na ma endeberia baraba shando na ma onda baba bakama na mashando na ma endeberia baraba kapa na manama. Watoto wote ambao walikamatwa ufahamu na akili zao, watoto waliyefundishwa uchawi na uganga, tunakomboa watoto wote, tunawatenganisha na uganga na uchawi, tunawakomboanisha Baba na fikra na akili iliyofungwa kwa mamlaka jina la Yesu. Yando na makapa raba kapa na mashando na ma endororo kotonekepo na ma enda baba kapa na mashando na ma inde bebebebe kemo na mashando na ma enda baraba kapa na ma ya baraba ya baba baba baba. Akili ya mtoto aliyekamatwa, pando yote aliyepandwa kwenye kichwa chake, uliyeshikilia ufahamu ya watoto, achia kwa jina la Yesu. Hata viongozi wanayetumia nyota za watoto, achieni nyota za watoto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtoto aliyefundishwa uchawi na maagano yote, na kutenganisha na uchawi na maagano yote, na kutenganisha na maagano yote, na kutenganisha na mikataba yote, na kutenganisha na balaa zote, na vunja mikataba zote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema ya Bwana ishuke iteketeze mabaya yote katika nafsi za watoto, katika roho za watoto, katika miili ya watoto, katika hatua za watoto, katika vibali vya watoto. Hata watoto waliyefungwa wasipate wewe ujauzito wao, waliyefungwa ili ujauzito wao isitungwe, waliyefungwa ili wasipate kuzaliwa, waliyefungwa ndani ya tumbo la mama zao, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunafanya ukombozi katika Baba maisha ya watoto waliopo katika tumbo za mama yao Baba, zifunguliwe Baba, na watoto hawa Baba ujauzito wao Baba ikitungwa nao wakipata Baba kuzaliwa kwa mamlaka ya jina Yesu, hatua zao zote tunafungua, tunakomboa Baba wa rehema. Indebekepo na mashando nama akabana mashando nama endeberia barabashato nama endororo kotone kepo nama endeberia kapa nama enda baba kapa nama kapa nama endeberia barabashando nama enda barabashato nama nama endeberia barabashando nama onda barabashando nama nama. Watoto wote Baba endokotona kapa nama enda baba kapa nama shando nama. Mtoto yote aliyeshikiliwa mahala popote kwa mamlaka ya jina la Yesu, hata sisi ni watoto wa watu Baba, enda baba kapa na mashando nama. Kila baba aliyopo hapa ni mtoto Baba wa mtu fulani na mama fulani Baba, na komboa Baba mtu huyu katika ngazi ya baba utoto Baba aliyepandikiziwa mabaya, ninafuatilia mabaya yote, Ambayo asili yake ni utotoni, nami navunja mikataba yote uliyofungishwa ndotoni ukiwa katika hali ya utoto wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mapando yote uliyepewa katika vyakula ama maagano yote uliyepewa wakati ulipewa zawadi ukiwa mtoto mdogo, maagano aliyekupata ukiwa unasoma, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika bweni uliyekuwa unalala, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tenganisha na mabaya yote, tenganisha na balaa zote, tenganisha na maagano yote, nafuta alama zote za kichawi na maagano yote, mikataba ya mabaya yote, wakati ukiwa mtoto mdogo, nami nakukomboa katika hali yako ya wakati ukiwa mtoto mdogo. Yandebekeponama peria tokotona kapa indeberia kapanama ondebekemona mashando nama endeberia bakapa na mashando nama endebenebene banamanama enda barabara bashando na manama ende bebebebebe kemonama onda baba baraba shande kemonama ende beria baraba shando na makama nama endo kotona kama na mashando na manama ende beria akama na mashando nama enda bakapa na mashando nama ende beria baraba kapa nama onda baraba kapa na mashando nama ende bere baraba shando nama onda barabara bashande bebe onda beria baraba kama nama onda barabara bashando nama nama ende bere bere bashando nama nama ende bebe bebe kemona mashando nama onda baraba shando nama nama endo kotona kama na mashando nama ende beria kapa nama enda baria kapa yando nama kapa na mashando nama ende beria baraba shanda baba daba kapa na mashando nama endeberia barabashanda banama enda barabashanda banama onda baba bakapa nama inde bekepo na mashando na makapa onde bekepo na mashando nama. Nafsi zote zikombolewe za watoto, roho zote zikombolewe za watoto, hatua zote zikombolewe za watoto. Nasimama kwa niaba ya watoto wote katika taifa la Tanzania Baba, ukomboe watoto wote Baba, hata katika mashule wanayofundishwa Baba, hata katika mashule wanayesoma Baba wa rehema, maagano ya mabaya pandikizi adui shetani katika shule, ili watoto wafundishwe tabia mbaya na watoto wenzao waliyetoka katika familia za kichawi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunafunga roho za kichawi katika shuleni wanakosoma watoto, tunafunga roho za kiganga katika shule wanakosoma watoto, tunafunga roho za Baba kila kileo katika shule wanakosoma watoto. Yanda baba kapa na mashando na mama Ekemona mashanda banama enda barabara bashanda banama enda baraba shato na makama enda bebekemona mashando nama endo kotona kama na mashando nama enda baba kapa na mashando nama enda bekemona mama. Watoto waliyefungwa akiwa tumboni mwako, ninafanya ukombozi kwa jina la Yesu, nafanya kombozi kwa jina la Yesu kwenye tumbo la mama huyu, watoto wake wote na wakomboa, nafsi zao, roho, vitovu vyao, nywele za kwanza zilizonyolewa, makucha za kwanza zilizokatwa, yando na makapa na mashato na ma endebekepo na mashato na makapa endebekemo na mashando na ma enda barabara bashanda baba dabakama endeberia bakama na mashando na ma enda barabashando na manama. Watoto wake wote hata wajukuu wake wote ninawakomboa katika jina la Yesu. Indeberia bakama na mashando na ma onda barabashato na makapa na ma endeberia barabashando na ma onda barabashando na manama na ma enda baba kama na mashando na manama. Ninakomboa watoto wote yanda baba kapa na ma beria na makama na mashando na ma ende bebebebe kemo na mashando na ma enda barabashanda bana mana mashando na ma enda barabashato na mana makapa na mana ma enda barabashando na mana mana ma enda baba kama na mashando na ma Akemona mashanda banama enda barabashato na manama ende beria barabashando na manama enda barabashando na manama nama ende beria barabashando na manama nama ende bebe bebe shanda barabashanda banama enda barabashato na manama enda barabashanda banama nama enda barabashando na manama ende beria kemona mashando na manama. Ninakomboa watoto kwa jina la Yesu. Nekemona mashando nama nakomboa mtoto wako wewe enda baba kama nama enda baba kama na mashando nama ende beria kama na manama mtoto wako na mkomboa kwa mamlaka jina la Yesu. Ende barabashanda banama enda banama na mashando na manama enda banama na mashando na manama. Mtoto afunguliwe kupitia kwako wewe uliyekamatwa mtoto kupitia kwako, uliyekamatwa mtoto wako kupitia kwako, uliyekamatwa mtoto wako kupitia kwako, uliyekamatwa mtoto wako kupitia kwako, kwa mamlaka jina la Yesu. Nafungua mtoto kupitia kwako, nafungua mtoto kupitia kwako. Yando na makapa na mashando na mama.
Mana mashando na mana mana, mtoto afunguliwe kupitia kwako wewe. Mtoto nyota iliyeshikiliwa, hatua iliyeshikiliwa ya mtoto kwa mamlaka jina la Yesu, ninakomboa mtoto huyo, nakomboa mtoto huyo mchanga uliyemzaa, Mungu aliyekupa kama baraka kwa mamlaka jina la Yesu. Mabaya aliyempata mtoto huyo kupitia wakati akiwa tumboni mwako na wakati wa kuzaliwa, na agiza mabaya yote atoke. Mtoto yule anakuwa na atakuwa kwenye kima na kimo, mabaya yote atoke na mashanda banama endeberia barabashanda banama onda baria barabashato na makapa nama yanda banama shanda banama enda barabashato na makapa nama endeberia barabashanda banama endororo kotone kemo na mashando nama endeberia barabashanda banama enda banama shanda nama nama enda barabashando nama nama enda baba kapa na mashando nama. Watoto wote wakombolewe kwa jina la Yesu. Yando na manama kama na mashando nama enda baria barabashanda banama ya baba baba shando na manama nama endeberia barabashanda banama nama endeberia barabashando na manama nama enda barabashando na manama nama endeberia barabashando na manama. Nakomboa watoto wote kwa jina la Yesu. Nakomboa watoto wote kwa jina la Yesu. Wote kwa jina la Yesu. Na ng'oa mapando yote Baba katika maisha ya mtoto huyu Baba, azidi kuwa kwenye kima na kimo akikupendeza wewe Baba, na mtenganishe na makaro yote na kifo katika umri mdogo. Na ng'oa mapando yote, azidi kuwa kwenye kima na kimo. Yandu na makapa na mashato na mam endeberia makapa na mashando na mam endeberia barabashanda banama enda bana mashanda na mam enda bana mashando na makapa na mam beria na makama na mashando na mam enda barabashando na makama na mam enda barabashando na makapa na mashando na mam enda barabashato na mam yando na makapa na mashanto na mam endo na makama na manama. Nakomboa watoto wote kwa jina la Yesu. Nakomboa hatua za watoto wote kwa jina la Yesu. Nakomboa hatua za watoto wote kwa jina la Yesu. Nakomboa hatima ya watoto wako kwa jina la Yesu. Nakomboa kila mtoto kupitia kwa tumbo la mama yake. Mabaya aliyokupata ukiwa mtoto katika tumbo la mama yako, ninakomboa tumbo la mama yako, ninakufungua wewe. Mabaya aliyekupata wewe ukiwa kwenye tumbo la mama yako, yaliyekupata wewe wakati wa kuzaliwa na mama yako, ninafuatilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wakati unalelewa na mama yako, wakati ukiwa unasoma, ninafuatilia mabaya yote yaliyekamata watoto wote, hata waliyekuwa wazima hawa walitokea kuwa watoto kwa jina la Yesu. Yandu na makapa yandeberia makapanama yando na makapanama inda bakapanama shanto nama endo kotoneke na mashanto nama inde bekemo na mashando nama neke mwana mwana mwana. Tazama Baba uzao wa mama hawa, tumbo la mama hawa, tazama watoto wao Baba, tazama uzao wao Baba, ukomboe uzao wao Baba, komboa watoto wao Baba. Inde bekepo na mashato nama Ekemona mana mashanda banama endebene mana mashando nama enda bana mana mashando nama endokotone kemo na mashato kotona kama na mashato na makapa nama enda bakama na manama. Nafungua kila mtoto kupitia kwa mama yake, nafungua mtoto, kila mtoto mabaya aliyempata kwenye tumbo la mama yake, mabaya aliyempata akiwa na mnyonya ziwa la mama yake, ninamkomboa. Mabaya aliyepenya kwenye ziwa la mama ninaondoa kwa jina la Yesu. Mabaya aliyepenya kwenye tumbo la mama yake kupitia kwa kitovu na komboa kitovu, na komboa kwa jina la Yesu. Na komboa uhai wa mtoto huyo kwa jina la Yesu. Na komboa uhai wa watoto wote katika taifa hii na mataifa yote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neke mwana mashando na makapa, na achia baraka za Bwana juu ya watoto wote, na achia baraka ya Bwana juu ya watoto wote, na hata mtu aliyepo hapa, watoto wote wenye muunganiko naye wapate kukombolewa Baba. Uzao wa tumbo la mama huyo, uzao wa baba huyo, Baba ikombolewe kwa jina la Yesu. Mabaya sipate watoto tena, watoto wakombolewe, watoto waokolewe, watoto wasome, watoto wasome. Yando na makapa yanda barakapa nama, kila uchawi aliyetwikwa mtoto huyo ninaagiza itoke kwa jina la Yesu, naagiza itoke kwa jina la Yesu, naagiza itoke kwa jina la Yesu. Kila uchawi uliyepenya kwako wewe mama na ikaingia mtoto wako, ninaagiza itoke kwa jina la Yesu, ninaagiza itoke kwa jina la Yesu, naagiza itoke kwa Yesu. Kila uchawi uliyepenya kupitia kwa mama wewe na kuingia mtoto wako, uliyepenya kwenye tumbo la uzazi, uliyepenya kwenye kizazi chako, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mapando yote nang'oa, mapando yote nang'oa, mapando yote yaliyepenya kwa watoto, mapando ya kichawi, mapando ya kiganga, mapando ya balaa, mapando ya nuksi zote ninakomboa yote kwa jina la Yesu. Mabaya yote yatoke kwa jina la Yesu, yatoke kwa jina la Yesu, yatoke kwa jina la Yesu. Nakomboa watoto wote. Kila uchawi iliyekamata mtoto ninaikomboa Kwa jina la Yesu, ninaikomboa kwa jina la Yesu. Ewe mtoto, nakomboa nafsi yako, nakomboa roho yako, nakomboa elimu yako, nakomboa kibali chako, nakomboa watoto wako wote. Ewe mama, nakomboa uzao wa tumbo lako. Mama, watoto wako wakombolewe wote. Watoto waliofungwa ndani ya tumbo la mama wasipate kuzaliwa kwa jina la Yesu. Nafungua matumbo yote wa mama waliopo katika eneo hili kwa jina la Yesu. Ninafungua kwa jina la Yesu. Na mikataba yote uliyefungishwa mtoto wewe kupitia kwa mama yako, ninavunja kwa jina la Yesu. Vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu. Maagano yote yandu na manama yandeberia baraba yandeberia barabaraba. Watoto wako wote na wakomboa, watoto wako wote na wakomboa, watoto wako wote na wakomboa kupitia wewe. Jina la Yesu. Yande beria baraba shanda barama, ende beria baraba shando nama, enda baraba shando nama nama, ende beria baraba kama nama shando nama, ende beria baraba shato nama kaba, ende beria bakama nama nama. Watoto wako wote na wakomboa, uzao wa tumbo lako na komboa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia tumbo lake la uzazi, achia kizazi chake, achia uzao wake. Yandu na makapa, enda bakapa na makama, ota baba kama nama, enda baba baba baraba shando nama, enda beria baraba shando nama nama, enda baba kama nama nama nama. Achia mtoto huyu, usimtwike uchawi tena. Yando na makapa nama endeberia bakama na manama, na kutoa kwenye kazi yote ya uchawi. Ewe mtoto, amka juu. Yando na makapa nama beria na makama na mashandulo, amka juu. Indeberebe kemo nama. Unapoamka juu leo, kuanzia leo unapoamka juu, mabaya yote yatoke kwako. Uchawi uliofundishwa kuanzia sasa, uchawi huo usiwe na mamlaka tena, na kutoa kwenye uchawi kwa jina la Yesu, na kutoa kwenye uchawi kwa jina la Yesu. Mwachie. Yandu na makama na mashandu na mam endeberi bakapa na manama, uchawi uliyekutwika na bibi mpande wa mama kwa jina la Yesu, na kunaswa kwenye mkono wa bibi huyo, hata kutumikiza tena kazi ya uchawi tena. Achia akili yake, achia kibali chake, achia nafsi yake, achia roho yake. Amka, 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 amka. Yando na makapa na mashandu na mam endeberi baraba shando na mam enda baba kama na mashando na mam enda baraba kapa na manama. Maana kuanzia leo Baba, mtoto huyu asome Baba wa rehema, na aje awe mtu mkubwa kabisa kwa jina la Yesu. Usome kabisa, wala hawatatumikisha nyota yako tena, hawatatumikisha hatua zako tena, hawatatumikisha kibali chako tena. Nami navunja mikataba yote uliyofungishwa kindoto, mikataba ya vyakula, mikataba ya chale, mikataba ya zawadi uliyepewa ya bangli za mkataba uliyepewa na bibi, na ivunja kwa jina la Yesu. Vunja kwa jina la Yesu, vunja magano yote na kutenganisha na bibi na kutenganisha na magano yote, upande wa kwa baba na baba, upande wa kwa mama na mama. Na kuanzia sasa uzidi kuwa kwenye kima na kimo. Nimetakaza paji la uso wako, nimetakaza macho yako, nimetakaza hatua na kibali kuanzia leo na kutoa kwenye ulimwengu wa kiroho na kurudisha katika ulimwengu wa kawaida. Nami nakomboa watoto wote, nakomboa watoto wote, nakomboa watoto wote, nakomboa watoto wote, nakomboa watoto wote kupitia tumbo za mama zao, nakomboa watoto wote kupitia mama zao, kupitia ukoo wao, kupitia familia zao. Nami natangaza ukombozi katika maisha ya watoto wote na katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Nikuombe kae kidogo, kaa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ni nani? Mungu hakuumba mtoto. Mwanzoni Mungu hakuumba mtoto. Mungu aliumba mtu mzima. Mungu anamfanya mwanadamu kwa mfano na sura yake, lakini Adamu hakuonja utotoni. Adamu wala kuzaliwa, Hawa wala kuzaliwa, lakini waliumbwa wakiwa watu wazima. Lakini mwanadamu wa kwanza aliyezaliwa, mtoto wa kwanza kuzaliwa duniani kwa lugha nyepesi, alikuwa ni Kaini. Lakini Kaini alikuwa ni mbegu mbaya. Nilikwambia ya kuwa mti wa mema na mabaya haikuwa ni mti ulioumbwa na Mungu, maana mti aliyeumba Mungu ilikuwa ni imeumbwa kwa jinsi yake. Ina maana kila mtu ulikuwa kwa jinsi yake. Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 12. Ina maana kila mti na kila mmea iliumbwa kwa jinsi yake. Lakini je, ilitokea wapi mti huu uliyekuwa sio kwa jinsi yake? Mti huo alipenyeza adui shetani akaupanda. Ina maana shetani aliupanda huo mti ili mti huo hatimaye ije iwe ni chanzo cha kuleta mabaya katika uzao wa mwanadamu ambao Mungu Alimuumba mwanadamu kwa mfano na sura yake, na akampa mamlaka ya kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitu kiendacho juu ya nchi chenye uhai. Sasa mti ule Adamu alikatazwa, aliambiwa kuwa akila katika mti ule, matunda mti ule, basi hakika yake angekufa. Lakini kifo ilianzia kwa kifo cha rohoni, kisha ndipo ikaja kadhihirika baada ya miaka mingi kifo cha kimwili. Lakini Adamu alipokula katika matunda ya mti wa mema na mabaya iliyokuwepo katikati ya bustani ya Eden, mbegu zake ziliharibika. Ndio maana akaanza kuzaa mbegu mbaya na mbegu njema. So mtoto wa kwanza kuzaliwa alikuwa ni mbegu mbaya, naye alikuwa ni Kaini. Mtoto wa pili kuzaliwa alikuwa ni mbegu njema, naye alikuwa ni Habili. Lakini sasa, mtakatifu wa Bwana, unahitaji kukataa mbegu mbaya kwenye uzao wako. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakataa kila mbegu mbaya kwenye uzao wangu, maana Adamu na Hawa walipokula katika mti wa mema na mabaya, uzao wao ulipata kuharibika, wakapata kuzaa mtoto wa kwanza aliyekuwa mbegu mbaya, naye akaua mwenzake aliyekuwa ni mbegu njema. Na kwa mamlaka jina la Yesu, natakaza mbegu yangu, natakaza uzao wangu, natakaza watoto wangu. Inawezekana mimi nilikuwa ni mbegu mbaya, lakini hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, ya sasa amekuwa mapya. Na sio mimi ninayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Na kama ni Kristo, basi mbegu yangu itakasike, mbegu za watoto wangu itakasike, mbegu za watoto watoto wangu itakasike, mbegu ya watoto wa watoto watoto wangu itakasike, na uzao wangu wote utakasike kwa mamlaka jina la Yesu. Ninautakasa uzao wangu kwa damu ya Yesu, natakaza uzao wangu kwa jina la Yesu. Ninaondoa mabaya yote, tabia zote mbaya, ninaondoa kuvuta sigara na bangi, ninaondoa kila kileo kwenye uzao wangu, ninaondoa mabaya yote, ninaondoa tabia za ajabu zote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mapando yote na haribu, na katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Umeona ya kuwa mtoto wa kwanza kuzaliwa alikuwa ni mbegu mbaya, kwa sababu mbegu za Adamu na Hawa ziliharibika kwa sababu alikula katika matunda ya mema na mabaya, ambayo matunda hayo hakuwa na jinsi yake. Ndio maana watakatifu wa Bwana, unapojua ya kuwa ukisoma nila kusoma Biblia unakuta kuwa Rebeka akiwa ni mjamzito baada ya mume wake Isaka kumwombea, Isaka akiwa na miaka 60, na hiyo ilikuwa ni baada ya kukaa miaka 20 pasipo Rebeka kupata watoto. Na Isaka alivyoomba kwa ajili ya mke wake, mke wake akapata ujauzito, ambao mke wake alikuwa ni Rebeka. Lakini Rebeka alipopata ujauzito, basi pakaanza kuwa na mtifuano, mvurugano kwenye tumbo lake la ujauzito, na hatimaye akasema ya kuwa hana faida ya kuishi, maana alikuwa anapata wakati mgumu. Lakini alipokwenda mbele za Bwana ili ajitafutie neno kwa Bwana, akapata kujua ya kuwa, akaambiwa ya kuwa kwenye tumbo lake palikuwa na mataifa mawili, ina maana watoto wa mapacha wawili, ambayo mdogo angetawala mkubwa, na mkubwa, ina maana Mungu alimkataa tangu tumboni. Ina maana Mungu alimkataa Esau tangu tumboni. Ina maana Esau alikuwa ni mbegu mbaya tangu tumboni. Yakobo alikuwa ni mbegu njema tangu tumboni. Sema kuanzia sasa ninabatilisha kila uzao mbaya ndani yangu na ndani ya uzao wangu. Ninaondoa kila mbegu mbaya kwa jina la Yesu. Maana Bwana alimkataa Esau tangu akiwa tumboni, maana alikuwa mbegu mbaya, kwa mamlaka jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Aha, kumbe Ninaweza nikakomboa uzao wangu, kumbe naweza nikakomboa uzao wa uzao wangu, naweza nikaomba kwa ajili ya watoto wangu, na wale watoto ambao wakija kuzaliwa baadaye wakawa watoto wote ambao ni mbegu njema. Maana katika mbegu kana mbegu mbaya na njema. Kwa sababu gani? Kwa sababu Adamu alikula katika matunda ya mti wa mema na nini na mabaya, na tayari ile ikavuruga uzao wake. So utakapokuwa peke yako kwenye maombi yako, jifunze kuomba kwa ajili yako na uzao wako. Omba kabisa kwa ajili ya mpaka wajukuu wako, ya kuwa hata katika wajukuu wangu isitokee mbegu mbaya. Ninakomboa uzao wa wajukuu wangu, nakomboa uzao wa watoto wangu, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne. Na ukifanya hivyo, ina maana mbegu itakuwa njema kwako, maana umeshaitakasa na kuiweka wakfu. Sema naweka wakfu uzao wangu kwa jina la Yesu. Naweka wakfu kwa uzao wa watoto wangu kwa jina la Yesu. Naweka wakfu uzao wa watoto wa watoto wangu kwa jina la Yesu. Naweka wakfu uzao wa watoto wa watoto wa watoto wangu kwa jina la Yesu. Na hapata tokea mbegu mbaya katika uzao wangu na jamaa zangu na familia yangu na ukoo wangu na wale ambao walishazaliwa, ninawakomboa na kuwaweka wakfu kwa jina la Yesu. Ninaondoa asili ya mbegu mbaya iliyetoka katika asili ya wazazi wetu kwa jina la Yesu na katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme haleluya. Watakatifu wa Bwana, unaweza kusinielewe, lakini na mimi haya nayapata hapa mara ya kwanza. Nayapata hapa mara ya kwanza. Katika watoto wanayezaliwa, kila mtoto anakuwa na tabia zake, lakini tungejua mambo haya ya kuwa kilichofanya katika wanadamu waliyeumbwa Adamu na Hawa ili mbegu zao zivurugike, bila shaka hawakutakiwa kula katika matunda ya mti uliyevurugika. Maana matunda ya mti wa mema na mabaya katika uumbaji ambayo Mungu aliumba mimea yote na matunda yote, ambayo ni katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 12. Ina maana mti wa mema na mabaya haikuumbwa, lakini ilitoka wapi? Nilikwambia Agano la Kale ni Agano Jipya imefunuliwa. Agano la Kale ni Agano Jipya imefikia wakati wake wa kufanya nini? Wa kutimia. Sasa unapokuja kwenye Agano Jipya unafuatilia ya kuwa ile mbegu nani aliyepanda. Unakwenda katika ile mfano aliyetoa Yesu ya ngano na magugu. Yule bwana aliyekwenda na wajoli wake ama wajakazi wake wakafanya kazi ya kulima na kupanda ngano, lakini baada ya muda ngano zilizoota basi pakatokea na magugu. Sasa wale wakauliza, wale wafanyakazi wakauliza bwana wao ya kuwa, je, hatukupanda ngano, hatukupanda mbegu njema? Ilikuwaje ya kuwa katika shamba hilo ikatokea tena ya kuwa mbegu mbovu ambayo hatukupanda imetokea? Bwana wao akasema hivi, akawaambia kuwa adui alipenyeza usiku akapanda mbegu iliyo mbaya. Sema, kila adui aliyepenya kwenye familia yangu na kupanda mbegu mbaya, aliyepenyeza kwenye taifa langu na kupanda mbegu mbaya, aliyepenyeza kwenye mkoa wangu na kupanda mbegu mbaya, aliyepenyesha kwenye wilaya yangu na kupanda mbegu mbaya, aliyepenyesha kwenye kijiji changu na kupanda mbegu mbaya, aliyepenyeza kwenye familia yangu na ukoo wangu na kupandisha mbegu mbaya, kwa mamlaka jina la Yesu, kila mbegu mbaya iliyopandikizwa kwenye familia yangu, iliyopandikizwa kwenye ndoa yangu, iliyopandikizwa kwenye uzao wangu, jinsi yule adui aliyepenyeza na kupandikiza magugu na ikaota ngano na magugu, kila ngano na magugu yaliyeota, kwa mamlaka jina la Yesu, natenganisha mbegu na mbegu za ngano na magugu kwa mamlaka jina la Yesu. Hakuna adui atakayepenyeza na kupandikiza kwenye tumbo langu, kupandikiza kwenye uzao wangu mbegu mbaya kwa jina la Yesu. Nang'oa kila mbegu mbaya kwenye uzao wangu na familia yangu kwa jina la Yesu na katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Aha, kwenye bustani ya Eden Bwana alipanda bustani upande wa mashariki. Ni Bwana ndiye aliyepanda, lakini Bwana hakupanda mti wa mema na mabaya. Aha, ina maana baada ya Bwana kupanda mbegu njema ya mti katika bustani ya Eden, ina maana kumbe adui alinyemelea, ambao ni shetani, akapanda mti wa mema na Mabaya kama njia ya kumvuruga mwanadamu. Kumbe shetani yupo hata kanisani ili apandikize mabaya, yupo kwenye watakatifu wa Bwana ili apandikize mabaya, yupo mashuleni wanakosoma watoto wetu ili apandikize mabaya, yupo kwenye biashara zetu ili apandikize mabaya, yupo kwenye kazi zetu ili apandikize mabaya, yupo kwenye taifa letu ili apandikize mabaya. Sema wewe mpandikizaji, wewe achia mara moja kwa jina la Yesu. Mahala popote nitakapokuwepo hutapenya na kupandikiza kwa jina la Yesu. Uwepo wa Mungu na utamie kila eneo nitakayekuwa na mahusiano naye, na mbegu mbaya zote zisipandikiziwe kwa jina la Yesu, na zikipandwa zisiote, ziangamie kabla zijaota katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Unaweza ukasema, mchungaji, hayo yako wapi? Roho Mtakatifu anafundisha kitu sana kuhusu, maana leo tumekuwa tukiomba kwa ajili ya watoto wa taifa letu. Watakatifu wa Bwana, kama huwezi kuomba kwa ajili ya watoto wadogo, wacha nikwambie, utakuta mtoto hajajua kuongea, lakini ukitaka kuona manjonjo ya mtoto huyo, jinsi ulivyokuwa unachezaga ukiweka taarabu na mambo kama hayo, mwekee mtoto wako, weka muziki, alafu mtoto ambaye hajaanza kuongea hata kutembea, utaona chini alipokaa pale anazunguka kama unavyozungukaga. Umeona? Ina maana bila shaka yale mabaya mtoto anakamata sana. Ndio maana mtoto anaweza asijue kutamka maneno ambayo ni mazuri, lakini mbwa anashika vizuri sana. Mbwa anasema hehe, kumbe mama anamuitaga, baba anamuitaga mama mbwa, so mtoto naye mbwa, paka mkubwa. Unashangaa kwa kama mama ya mtoto huyu ni paka, basi mtoto huyu naye ni kapaka, na baba huyu ambaye alioa mwanamke huyu pia kaoa paka. Watakatifu wanasema hivi, kuwa makini sana na yale unayepanda katika watoto wako. Tunavolea watoto, tunaweza tukapandikiza mabaya kwa watoto, vinywa vyetu, mabaya yale. Ndio maana hata walimu wanahitaji kuwa makini sana wanayefundisha watoto. Kuna wakati mwingine walimu wanayefundisha watoto ndio wanayeambukiza watoto tabia mbaya, ndio wanayeharibu maisha ya watoto. Kama mwalimu ndiye anayekuwa na mahusiano na watoto hawa, je, kwa watoto wengine wanajifundisha wafundisha nini? Kama mchungaji ndiye anayekuwa na mahusiano na watoto kanisani, anafundisha nini? Nasema hivyo, watakatifu wa Bwana, hebu tuwatunze watoto. Mwanamuziki mmoja aliimba hivi, mtoto wa mwenzio ni mtoto. Dereva endesha gari taratibu, maana usije ukafanya nini? Ukambutue mtoto, maana ni mtoto wako. Anasema huyo mtoto, hata rais ni mtoto wa mwenzio, hata wale wanayelinda ni watoto wa wenzio. So watakatifu wa Bwana, tulinde watoto, maana ni watoto wetu. Sema watoto wote ni watoto wangu, nami nitawalinda kwa jina la Yesu. Utawalinda kweli? Utawalinda kweli? Nani mwenye swali kabla sijahitimisha? Watakatifu wa Bwana, Mungu amesema maneno machache, hata mimi mwenyewe nimestajabika sana. Kumbe wa mama na wa baba, tufunge mikanda kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Usione mtoto wako ana vitabia vya ajabu ajabu kaanza kumnyoshea kidole na kumwadhibu kila wakati, bali magoti, sugua magoti yako kwa ajili ya watoto wako. Mimi nasema watoto wetu watakaa vizuri sana, maana Mungu ametambua jambo hili katika siku ya leo aliyeweka tuombe kwa ajili ya si watoto wetu tu, watoto wa taifa letu, watoto wa mikoa yetu, wilaya zetu, kata na tarafa zetu, vijiji, makabila yetu na mataifa yote, maana shetani anawaingizia watoto mambo mabaya. Watu wa Mungu, acha nikuambie, ni bora ukutane na mchawi mtu mzima kuliko kukutana na mchawi mtoto mdogo. Utaipata freshi. Mimi ni mtu wa rohoni. Mtoto mdogo ni mkatili vibaya mno, aliyefundishwa uchawi anaondoka na wewe vibaya mno. Angalia hata mataifa ambayo pamekuwa na vurugu miaka mingi, ambayo waliwahi kuchukua watoto ambao wazazi wao walikufa wakawaingiza katika jeshi la mabaya yale. Uone jinsi wanavyoonyesha watoto wao wanavyokuwa wakatili. So mtoto mdogo akifundishwa ubaya ni mbaya kupitiliza. Ndio maana mtoto mdogo akifundishwa mazuri na mema anakuwa mzuri kupitiliza. Amina, mtoto mtakatifu wa Bwana. Je, wewe watoto wako unawafundisha nini? Watoto wetu wao walifundishwa nini? Yale waliyofundishwa mema, je, umeweka kwenye matumizi? Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu?
Anybody with any question concerning our message of today? Ehe, swali. Watakatifu wa Bwana, wewe ambao unatarajia kupata watoto, omba kweli kweli, na ikitokea wewe ni mjamzito, usikauke chini ya msalaba. Tuombe, maana inawezekana adui shetani ananyemelea kwenye ujauzito wako akapandikiza mbegu mbaya. Maana hebu nikuulize, Esau alishafanya kosa gani ndani ya tumbo la Rebeka mpaka akataliwa akiwa tumboni? Kaini. Ina maana asili ya dhambi ile inatufuatilia. Ndio maana tuombe sana kwa ajili ya uzao wetu, tuombe sana kwa ajili ya vizazi vyetu, tuombe sana kwa ajili ya vizazi vyetu, ili adui asipenyeze na kupandikiza mabaya katika uzao wetu, lakini pia kupandikiza katika mashule. Ni vizuri sana kufunga na kuomba mtoto wako akiwa anasoma na akiwa boarding. Watoto wengi sana waliokuwa waadilifu wameharibika mashuleni. So tunahitaji kuomba sana kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya watoto kule mashuleni na kwa ajili ya walimu wanayekaa na watoto muda mrefu. Tusiwanyoshee kidole walimu, bali tuwaombee. Amina. Tufunge na kuomba kwa ajili ya walimu ili Roho Mtakatifu awatamie, waongoze watoto vizuri, wasiwaone kama wanaoona wana watu wazima. Amina. Mtakatifu wa Bwana. Nani mwenye nena maswali? Inuka juu. Stand up. Sema, Baba, natukuza jina lako kwa yote uliyetufunulia leo na yote uliyefanya katika maisha ya watoto wa taifa letu, mikoa yetu, wilaya zetu, kata na tarafa zetu, vijiji vyetu, familia na koo zetu na makabila yetu, hata ndugu zetu wote waliopo nje na ndani ya nchi. Baba, umegusa watoto wao, na Baba mweza wa yote, kuanzia leo funga njama za adui shetani ya kukamata watoto na kupandikizia mabaya. Adui aliyenyemelea na kupandikiza mabaya katika shamba la ngano na magugu yakaota na ngano. Tunafunga magugu yote yasiote pamoja na ngano, tunatenganisha magugu na ngano, tunakomboa kila uzao na kila tumbo la mwanamama, tunapandikiza mema. Na Baba wa rehema, nuru yako iangaze katika kila uzao na kila kizazi cha kila mwanamke na kila baba uzao wa kila mwanaume. Nasi tunatukuza jina lako Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na tunashukuru jina lako Mungu tunapofikia mwisho wa mfungo wa siku ya 20, ikiwa bado imebaki siku moja, neema yako iendelee kuwa pamoja nasi hadi mpaka kesho jioni tutakapokuwa tunahitimisha maombi na kufunga, na jina lako litukuzwe Bwana, na katika jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amen. Basi pigia Bwana makofi makubwa na kuomba ukae katika uwepo wa Mungu, na kuomba ukae katika